Athani, sababu ya pili ambayo itakuwa chanzo na sababu kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi ula, ataqarrubu ila Allahi bin nawafili ba'da alfaraidhi, kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ibada za sunna baada ya ibada za faradhi. Fa innaha tuwasiluhu ila darajati almahbubiyati ba'da almahabbati, hakika mtu anapotekeleza ibada za sunna zinampelekea kufikia kwenye daraja ya upendo baada ya upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo maal asafi shadid, ikiwa faradhi zenyewe tunazikwepa, je, zile sunna tutaweza kuzitekeleza? Ikiwa faradhi tunazikimbia, hatuziwezi, hatuna haja nazo, fama balu nawafil, itakuwaje zile sunna ambazo ni miongoni mwa sababu ambazo zinatupelekea kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ala? Qala jalla wa ala fi lhadithi alqudusi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika hadithi alqudusi, wama yazalu abdi, na hato acha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya binnawafili, anajiweka karibu na mimi kwa kupitia ibada za sunna, hata uhibbahu, mpaka inafikia nampenda mja wangu yule. Hii ni dalili, tena ni hadithul qudusi. Allah jalla fi ula anathibitisha kwa Muislamu, kwa mumin ambaye atakuwa na sifa ya kuzitekeleza ibada za sunna, anayapata mapenzi ya Allah jalla fi ula. Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, ni hadithi ya 6502. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1782. Hiyo ni sababu ya pili ambayo tutakapokuwa nayo itatupelekea kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujiweka karibu kwa kupitia sunna ambazo tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwelekea Allah jalla fi'ala.